Mwisho wako ni bora kuliko mwanzo. Leo nateseka, lakini kesho yangu ni nzuri. Leo nadharauliwa, heshima inakuja kesho. Leo sina kazi, kesho nitakuwa mkubwa mahali. Leo naitwa tasa, kesho ninashika mimba na ninazaa watoto. Mimi natamani mujifunze kutembea na Yesu katika barabara zote. Ikiwa ni mlima, jifunze kupanda mlima. Ikiwa ni mteremko, jifunze kuteremuka. Ikiwa ni mahali kuna matope, vaa gambuti kiroho, anza kukanyaga ukivuka matope. Lakini ukiangalia pale unasema baraka zangu ziko pale, hakuna mtu atachukua. Nitachafuka leo, kesho nitakuwa msafi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapoona majaribu wanakimbia. Yesu alijaribiwa jangwani. Maandiko yanasema kwamba na siku 40 akiwa katika maombi ya kufunga, shetani akajitokeza akaambia kwamba ikiwa we ni mwana wa Mungu, basi geuza ili jiwe iwe chakula ukule, iwe mkate ule. Yesu akamshinda kupitia kwa neno. Usiwahi kujaribu Bwana Mungu wako. Hatutaishi kwa chakula, mbali tunaishi kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na akajaribiwa na akatoka akiwa salama. Nani amekwambia ukijaribiwa utakufa katika majaribu? Unajua watu huwa wanajaribiwa kwa magonjwa, lakini inafika mahali kwa sababu hauna Mungu ndani yako wa kusababisha roho yako kupata uhai, unaachilia roho yako kwa shetani. Utasikia mtu anasema kwamba mimi jamani, naona hata mahali nimefika, hata naenda kukufa tu, naomba tu mujiandae kwa ajili ya kunililia baada ya kukufa, muandae mahali nitazikwa. Anaenda anaonyesha, hapa ndio mtaniweka nikishakufa, naomba hizi nguo msinivalishe, muninunulie nguo mpya. Hiyo ni kibarua unapeana kwa watu, kibarua ambayo haina mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Hauishi kwa nguvu zako. Anayeweza kupeana uhai anaweza kupeana uhai kwa mwili na kwa roho yako. Usikubali shetani kukuhubiria ya kwamba huwezi ukaishi hata kama unaugua. Mauti si yako, mapito hayo ya magonjwa yanapita. Ikiwa kuna mlango wa kuingia, kuna mlango wa kutoka. Amini Yesu, chochote kinachokupiga kiame ndani yako leo hii, ili angalau kirudi nyumbani ni shuhuda tele kwa jina la Yesu Kristo. Ni shuhuda tele kwa jina la Yesu Kristo. Geukia mwenzake mwambie hakuna kutoroka majaribu. Bwana Yesu asifiwe.